Bila shaka unaendelea kufurahia wakati mzuri ambao uko nao, nami ni kualike hapa kwa moyo mkunjufu kunako kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Express ya Uganda inakuwa timu ya kwanza kutinga fainali ya michuano ya 43 ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kombe la Kagame. Express ametinga fainali hiyo kufuatia ushindi wa magoli 2-1 wakati wa nusu fainali ya kwanza iliyomalizika muda mchache uliopita kunako uwanja wa Azam Complex Chamazi. Nusu fainali ya pili ni kesho kati ya Azam FC na Nyasa Big Bullets ya Malawi. Kama kawaida, mechi hiyo itapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Mabingwa ligi kuu soka ya Tanzania Bara Simba Sports Club kesho ataanza kambi ya wiki 2 huko Morocco kujiandaa na msimu mpya wa mashindano utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Kikosi hicho tayari kipo safarini kuelekea Morocco baada ya kuondoka Dar es Salaam hapa majira ya mchana wa leo. Lakini kabla ya kuanza safari, mwenzetu Timzo Kalugira alikuwepo hapa na hiyo ni taarifa yake.
Leo Agasti 10, kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ma champions wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara nne mfululizo, leo wamekwea pipa kuelekea nchini Morocco tayari kwa kujiandaa na michuano ya kimataifa. Kama ambavyo unajua kwamba katika msimu ambao umepita walishia katika hatua ya robo finali, hivyo target yao msimu huu wanakuambia wao wanahitaji kwenda mpaka nusu finali na ikibidi kabisa kuweza kuchukua kombe. Hivyo basi hayo si maneno tu ya mdomoni, ni pamoja na maandalizi ambayo yanafanywa, kama ambavyo unaweza kuona kwamba leo tayari wachezaji ndio hivyo wanaondoka wakiwa kikosi kizima pamoja na benchi la ufundi kuelekea nchini Morocco, na huko baadhi ya wachezaji wote ambao labda wapo na wengine wote watakwenda kukutana huko juu kwa juu tayari kwa kuweza kuweka camp kujiandaa na michuano ambayo inataraji kuanza mwezi wa 9 kuanzia tarehe 12. Kocha pamoja na wachezaji walikuwa na haya ya kuzungumza kabla ya kuondoka.
Yeah, we are very happy and to start the new season, but for sure we must be better than the last year because our targets are very high, particularly in the Champions League. The main target, of course, is to keep our local trophy, what we have done last season. And now it is a new season, a new departure, and we need to work a lot to continue to progress.
Tunashukuru Mungu tuliweza kupata mapumziko ya siku chache na tumeweza kurejea wote. Kwa hiyo tunaondoka leo tunaenda kujiandaa na pre-season. Kikubwa ni uzima tu, kikubwa ni uzima, lakini kwamba tunaenda kujiandaa na msimu ambao huo unayekuja. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba tu wapenzi wote wa Simba, wanachama wote waweze kutuombea. Sisi tunaenda huko tufike salama na tuweze kuwa na maandalizi mazuri.
Jumla ya kikosi cha watu 30 wa klabu ya Simba ambao wameelekea nchini Morocco tayari kwa maandalizi ya michuano ya kimataifa ambayo inataraji kuanza Septemba 2, na kama Simba wao wameona ni bora kwenda mapema kwa ajili ya kujiandaa. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Wakati wachezaji wa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club wakirejea kambini na kuendelea na mazoezi, baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo kutokea huko Mbeya wamewataka mashabiki wenzao kuacha kushambuliana mitandaoni, bali watulie kipindi hiki ambacho uongozi unaendelea na masuala mazima ya usajili. Mashabiki hao wanasema kwa sasa hakuna sababu ya kulumbana kwa namna yoyote ile, bali waelekeze nguvu zao kutoa hamasa, na pindi uongozi utakapokuwa umekamilisha suala la usajili, kila mmoja ataungana na kikosi hicho kuendelea kufanya vizuri msimu ujao. Kakuru Msimu kutoka Mbeya na taarifa ya kina.
Ni katika uzinduzi wa tawi la Simba ambalo ni la kwanza kwenye tarafa ya Kipembawe. Viongozi wa mashabiki wa mkoa wa Mbeya wamefika hapa ili kutia chachu ya uzinduzi huu.
Safari hii tunawaomba tu mtulie, uongozi uko imara. Katika hizi nyakati za usajili kuna mambo mengi yanajitokeza. Naomba uongozi taifa huko umekaa umetulia, kwa hiyo naomba mtulie, muendelee kufata uongozi wa taifa jinsi unavyosema.
Sherehe walioifanya ni kubwa na ni kujenga historia ndani ya Lupa. Kwa ni sehemu ya kuiga kwa sehemu nyingine, au ni sehemu ya kuiga kwa hawa ambao wanaangalizia kwamba wafuate utaratibu jinsi tunaofanya.
Imani ya mashabiki wa Simba ni kuona timu yao ikiendelea kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali, iwe ndani ya nchi au kimataifa. Na jambo hili wanasema litafanikiwa ikiwa utulivu utatamalaki ndani ya klabu na busara kutawala wakati wa kutatua changamoto zinazojitokeza.
Hivyo basi furaha yetu hii inaelekea kwenye matokeo chanya. Tunaamini sisi kama Simba kazi itaendelea, hakuna mgogoro ambao una mashaka juu ya jambo letu hili. Tuna jambo letu msimu huu kama ambavyo tumekuwa na majambo yetu mengine misimu iliyopita. Tunaamini kwa kuwa tunakwenda kujiandaa, hatuhitaji kuwa na mgogoro. Tunachokijua sisi, Simba ni kubwa kuliko sisi. Simba ni kubwa kuliko kiongozi yoyote yule.
Tamani Simba ifanye usajili mkubwa kama ulivyofanya mwanzo, tuendelee kuwa na furaha kama mwanzo ambavyo ilikuwepo. Simba iendelee kufanya vizuri, hata kimataifa tunatamani mwaka huu tuchukue.
Ramadhan Shumbi ni makamu mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Chunya. Bila hiana, naye akaungana na mashabiki kutaka uongozi kutumia hekima kumaliza sintofahamu iliyojitokeza.
Ni busara tu zitumike kwenye uongozi, watu maarufu wakae na kuliweka chini jambo hilo, wakishalizungumza wafike mwafaka, mpira wa Tanzania unasonga mbele na vilabu tutafanikiwa kuchukua kombe la Afrika.
Pamoja na mambo yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba, hali hiyo imetajwa kuwa sio sababu ya kuwakatisha tamaa mashabiki kuishabikia timu yao, huku akiamini kuwa ushindi utapatikana ikiwa amani, utulivu na mshikamano vitaendelea kudumishwa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Wakati harakati za usajili wa wachezaji kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa timu za Simba na Yanga zikiwa zinaendelea huko Katavi, Mwanaidi Waziri yeye amefanya mahojiano na mdau wa soka Halfani Zozi ambaye anatoa maoni yake juu ya sajili zilizofanywa pamoja na tathmini ya kuelekea msimu mpya wa mashindano.
Pilikapilika za usajili zikiwa zinaendelea kwa magwiji wa soka Simba na Yanga hapa mkoani Katavi, nimekutana na mdau wa soka na yeye kwa machache ameeleza usajili huo utakavyoleta mabadiliko katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tabanda ni kijana mdogo, bado ana umri wa miaka 20, lakini anaonekana ana skills nyingi, ana talent, yani ni moja kati ya wachezaji ambao timu inawezekana ikamchukua kwa ajili ya matumizi ya sasa kupata mafanikio, lakini vile vile kwa kuweza kutengeneza kama asset ya baadaye. Yusuf Mhilu bado anapata wasiwasi sana. Ni kweli alicheza Yanga, baada ya hapo akatoka akatembea katika baadhi ya vilabu vya ligi kuu akicheza kwa mkopo, lakini Kagera Sugar amecheza kwa mafanikio sana takriban misimu miwili, msimu huu ulioisha akiwa amefunga goli 9 na msimu wa nyuma mmoja alifunga goli 10. Anaonyesha ana uwezo mzuri, lakini haya ambayo yanatokea sasa ya Yusuf Mhilu, wachezaji wengi ambao wamekuwa wanang'ara sana, hususan wachezaji wa nyumbani waliong'aa kwenye vilabu vya mikoani, wakienda kwenye Simba na Yanga wamekuwa wanapata shida sana kupata nafasi, hususan Mhilu kwa umri wake, uwezo wake, performance aliyokuwa anaionyesha huko alikokuwa, ni vigumu sana kuamini kwamba kwenye Simba ana kipi anakipeleka kipya na ana uwezekano upi uliopo wa yeye kwenda kupata namba. Upande wa Dar es Salaam Young African wamefanya usajili. Unajua dunia siku hizi kama kijiji, sio lazima mchezaji huo umemuona moja kwa moja namna gani uwezo wake wa kucheza, kipi anafanya, lakini ukiwafuatilia kwenye mitandao, YouTube account za klabu na wadau wa soka, unaona namna gani wachezaji wale wanaonyesha wapo wenye vipaji. Mayele namuona ni kama goal machine, lakini kuna golikipa mmoja wamesajili, naona naye yuko vizuri. Yule kuna mkongo mmoja alipita pale Yanga miaka ya nyuma, nafikiri Makambo. Mchezaji fulani huwa ana kipaji sana, ni goal getter, lakini itategemea kutokana na namna gani ya watu ambao wanamlisha mpira. Naona vilabu hivi viwili vipo kwenye maandalizi mazuri na lolote linawezekana, lakini jicho langu linaitazama ligi kuu ya Tanzania bara ngumu kuliko iliyopita katika msimu huu uliomalizika.
Timu ya Biashara United Mara imeendelea kujiimarisha kwa kufanya usajili wa wachezaji wapya kwa ajili ya kuongeza nguvu msimu ujao na kwenye mashindano ya kimataifa. Baada ya Atupele Green hii leo wamemsainisha Aniset Revocatus pamoja na Kasim Mdoe. Mwanamichezo wetu Augustine Mgende ana undani wa taarifa.
Kusajiliwa kwa wachezaji hao ni mapendekezo ya kocha mkuu Patrick Okumu Odhiambo na benchi lake la ufundi katika kuhakikisha wanakuwa na msimu bora pale ligi itakapoanza, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Sisi kama wachezaji tunatakiwa tusapotiane katika kila hali, tusikate tamaa, tupambane.
Nimefurahi kujiunga na timu ya Biashara United. Nipende kutoa rai yangu tu kwamba hii ni ndoto ya kila mtu kucheza timu hii. Kwa hiyo niwaahidi tu mashabiki wa Biashara kupeana ushirikiano, na ni fursa kubwa kwangu kuonyesha kipaji changu tena timu inaenda kushiriki nini kafu. Kwa hiyo niwaahidi sitowaangusha, tuombeane Mungu, tutapambania timu mpaka mwisho.
Haji Mtete ni katibu mkuu wa klabu hiyo, anasema wana uhakika wa kutimiza matakwa ya kocha mkuu kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri.
Haya yote yalikuwa ni mapendekezo ya kocha mkuu ambayo sisi kama uongozi tumeyakamilisha. Lengo ni kuona tunakidhi kiu ya mwalimu, lakini pia kiu ya timu yetu kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri katika msimu unaokuja.
Klabu ya Biashara United Mara mpaka sasa imesajili wachezaji zaidi ya 8 katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara utakaoanza hapo Septemba mwaka huu, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Tarajia muda mchache ujao kuendelea na mengineyo. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Pambano la usiku wa malipo kati ya bondia Dullah Mbabe na Twaha Kiduku linaendelea kusubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa ngumi kutokana na hadhi ya mabondia wanaokutana hiyo Agosti 20 mwaka huu. Taarifa ya Robert Mayungu inafafanua zaidi.
Zikiwa zimesalia takriban siku 9 kuelekea pambano la usiku wa vitasa, waweza zungumza kwamba ni usiku ambao utakuwa wa kipekee. Nimekutana na mdau wa michezo katika mkoa huu wa Morogoro, na huyu ni mbunge wa jimbo la Ulanga Salimu Alaudin Hasham, ambaye tunazungumza naye kuhusiana na yeye kwa mtazamo wake anadhani siku ya tarehe 20 nani ataibuka mshindi.
Kiukweli na usubiri sana usiku wa malipo wa tarehe 20 mwezi wa 8 juu ya shindano la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Nikiwa kama mwakilishi wa Morogoro na ni mbunge wa jimbo la Ulanga, ni lazima nimsapoti sana kijana wangu Twaha Kiduku kwa sababu naamini yeye ataenda kufanya vizuri sana, na naamini mzee wa Shosho ataenda kuwakilisha vizuri sana. Kwa hiyo natamani sana hiyo siku na mimi niwepo ili niweze kushuhudia, na nitajitahidi kadri uwezo wangu niwepo kwenye usiku wa malipo ili niweze kumsapoti kijana wetu na mwanamichezo ambaye sasa hivi Azam wameamua kuifanya michezo ya ngumi iweze kuonekana zaidi. Mara ya kwanza walishindana, pambano la kwanza walitoa draw na pambano la pili Twaha Kiduku alishinda, na tunaamini hii sasa ya usiku wa malipo itakuwa ni afe beki afe refa, lakini naamini mzee wa Shosho anaenda kufanya vizuri sana.
Lakini pia kitaa nakutana na wadau wengine wa mchezo huu wa vitasa, wao pia wanazungumziaje tukio hili la tarehe 20 ya mwezi huu wa 8?
Pambano la tarehe 20 kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Twaha Kiduku baba anachukua nini mzigo wa gari. Sababu kwanza ni mwanetu wa Morogoro, tumsupport, afu hana maneno mengi. Yeye ni mtu wa vitendo. Yule Dullah Mbabe kule kazi yake ni maneno. Watu wa Dar es Salaam unajua wazalamu maneno, lakini Morogoro ni vitendo baba. Kwa hiyo mzee gari tunalinyanyua, alinyanyua gari na kuja Morogoro.
Nampa 100% Twaha Kiduku kwa tandoka na ushindi, na ngumi zake mimi nazikubali, maana apiga ngumi kweli, ngumi mshindo, ngumi za kutosha, najua ngumi mvua, ngumi misumari, unajua ya misumari ya kutosha, nakubali. Yaani ile gari tunaondoka nayo mwanangu, gari hatuwezi kuduka miguu. Yaani gari la kwetu tunatembea yani fresh, yani safi safi na salama yani. Mimi namkubali. Show acholile kachola.
Twaha Kiduku tunamwamini. Twaha Kiduku anapigana sana. Yaani mimi kwanza shindano tu nikiliona shindano la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, naamini kwamba Twaha Kiduku anatuokoa na Morogoro. Wana Morogoro tuna vipaji vingi sana. Na tunajua Twaha Kiduku lazima atachukua ushindi huu na gari atanyakua. Dullah Mbabe atarudi kwao akiwa anatembea kwa miguu.
Kila kukicha tambo zinazidi kuongezeka, hivyo Macho yetu na masikio yetu ni usiku wa malipo wa tarehe 20. Kutoka katika wilaya hii ya Ulanga, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Nao baadhi ya mabondia kutoka mkoani Iringa wamesema pambano la usiku wa malipo litakuwa na upinzani mkali kutokana na ubora wa mabondia hao, ambapo amemtahadharisha Twaha Kiduku kuwa makini kwa kuwa Dullah Mbabe atapambana kulipa kisasi cha kupoteza pambano lililopita.
Ni pambano moja kubwa, lakini katika tasnia ya mchezo, ulivyo hapa boxing, huwa mara nyingi ukimpiga mtu usije ukajua umempiga, kwa sababu naye anakwenda kujifua na kujiuliza. Na ndio maana unakuta hata Yanga na Simba leo anapigwa Simba, kesho anapigwa Yanga. Kwa hiyo mchezo huu hapa na imani utakuwa mkali sana, isipokuwa nilikuwa napenda Twaha Kiduku awe makini sana, asiingie kwa kifua mbele kusema huyu nilishampiga naweza nikampiga tena. Hapana, huu mchezo hauendi hivyo. Mchezo huu unataka muda wote wewe ujifue, na ulipokuwepo pale uzidi kwenda juu zaidi. Mchezo huu hautaki kuwa leo umeshinda basi ukabweteka ukakaa nyumbani ukawa unasubiria promoter waje.
Mimi katika mchezo huu unachokiona bwana ni bwana Dullah Mbabe ambaye bwana Dullah Mbabe anaenda kufanya revenge. Dullah anajiita mfalme wa Wazalamu mwenyewe. Kwa maana bwana Dullah Mbabe ataenda kufanya revenge safari hii, hawezi kupigwa tena kizembe kama safari ile ya mwanzo.
Kwa nini?
Kwa sababu naona kama mbuzi alimng'ata, yani vile tunasema kama alivyosema yeye mwenyewe, mbuzi amemng'ata kwenye kidole, kwa hawezi kujirudia tena. Kwa hiyo sidhani na mimi mwenyewe kitu kama hicho. Kwa bwana Dullah Mbabe anaenda kufanya revenge moja ya maana sana.
Cha kwanza namkubali sana Twa. Twa anajua sana. Ila kuna kitu kimoja huwa anafeli sana. Yaani tuseme tegete ya ngumi, Twa niseme aache uchapo haraka ambao hauna akili yani. Twa wana kutegemea tarehe 20 mwanangu. Yaani tutakesha hata kama saa 12 asubuhi mwanangu, tutakesha tukusubiri.
Aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya FC Barcelona Lionel Messi amekubali kujiunga na miamba ya soka ya Ufaransa PSG kwa mkataba wa miaka miwili baada ya kuachana na Barcelona aliyoitumikia kwa miaka 17. Mwargentina huyo mwenye umri wa miaka 34 hii leo amewasili Paris, Ufaransa kwa ajili ya kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba wa kujiunga na PSG, ambapo kwa mara ya kwanza leo ameonekana hapo kama kwenye hiyo picha inavyoonyesha akiwapungia punde baada ya kuwasili. Lakini pia kwa mwaka anataraji kupata kitita cha euro milioni 35. Messi amekuwa ni mchezaji huru anayevutia klabu nyingi za soka barani Ulaya baada ya mkataba wake na FC Barcelona kufikia tamati. Tukirejea hapa, wadau wa mchezo wa mpira wa mikono Bunda huko Mara wameshauri kutazamwa kwa jicho la kipekee mchezo huo wa handball ili kuhakikisha unakuwa ni mchezo mkubwa ambao pengine utatambulika kama ilivyo kwenye michezo mingine, kitu ambacho kitasaidia kukuza vipaji na kuongeza ajira kwa vijana.
Chake kisipolelewa kuanzia chini, anapokuja kuwa mkubwa, hata akiingizwa kwa nguvu bado inakuwa ni shida. Lakini kama akilelewa kipaji chake alichonacho tangu akiwa mdogo kwenda juu, obviously inakuwa ni rahisi kukitambua, lakini vile vile kukiendeleza. Ndio maana mimi nachukua fursa hii kuipongeza sana serikali kwa kurudisha mashindano ya mashuleni, kwa maana ya UMITASHUMTA na UMISETA. Huko ndiko mahali ambako vipaji vinafanywa nini jamani, vinatambuliwa na kuibuliwa.
Hatua hizi ambazo tumeanza nazo kutambua kwamba lazima vipaji tuviibue, tuvikuze, tuviendeleze, tuvilee. Basi tunapokuwa na kituo tunaamini kwamba moja, tutapata nafasi ya kuandaa vijana wetu, lakini tutakuwa na kituo cha kuandaa mafunzo kwa ajili ya walimu ambao tunatarajia wakawaandae wanafunzi au wanamichezo.
Sisi kihistoria huko nyuma tumekuwa tukifanya vizuri sana katika huu mchezo mpaka pale huu mchezo ulipokuja kuondolewa katika mashindano ya sekondari na shule za misingi. Kuna umuhimu sasa wa kuwaita wanamichezo kutoka maeneo tofauti ya mkoa wetu wa Mara, ikiwa ni pamoja na majirani zetu, tuweze kukutana kwa pamoja, tucheze kwa pamoja, washindi wapatikane. Lakini zaidi tunataka tuanzishe mchakato wa kukutana na ikiwezekana kuwa na tournament rasmi sasa za mara kwa mara kwa ajili ya mashindano ya mchezo huu wa handball na michezo mingine.
Nayo ligi ya mpira wa pete wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro imeendelea kushika kasi. Timu 36 za wasichana zikichuana zinatafuta bingwa wa kata wilayani humo. Robert Mayungu na taarifa ya kina.
Kutoka kucheza katika hatua za vijiji na hatimaye sasa kufikia hatua ya kata. Nimezungumza na mratibu wa ligi ya mbunge Salimu Alaudin Asham.
Mpaka sasa tuna 80% ya ligi yetu kufanya vizuri. Kuanzia ngazi ya kata tumeanza ligi hii kwa muda wa miezi mitatu, tulikuwa na timu 216, lakini mpaka sasa tumebakiza timu chache na tunaenda kwenye klabu bingwa ngazi ya tarafa. Lakini baada ya kumaliza ligi ya mbunge tunawachagua wachezaji 10 ambao watachaguliwa na makocha professional ambao wameenda kozi na wenye fani ya urefari, fani ya ukocha. Wanachaguliwa wachezaji 10 au wachezaji 10 watatafutiwa timu za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ikiwezekana mpaka ligi kuu, ili ikiwezekana ndani ya miaka 5 ya Salimu Almasi anapokuwa madarakani, jimbo la Ulanga tupate at least hata wachezaji watatu au wanne wanaocheza kwenye timu kubwa.
Lakini pia ningependa umma utambue kwamba Aishi Manula asili yake ni Ulanga, ni mkazi wa kata ya Ilonga, kijiji cha Chigandugandu. Kwa hiyo jitihada za Mheshimiwa mbunge ni kuhakikisha ya kwamba wanapatikana kina Aishi Manula wengi, sio wa kukaa golini tu, lakini mpaka wa kucheza ndani.
Lakini pia wachezaji wao wanazungumziaje, hususan wachezaji wa mpira wa netball?
Kwanza imetuhamasisha kukaa kwa pamoja, kushirikiana na kuweza kutatua matatizo yetu mbalimbali.
Kiangalia kila weekend tunafanya mechi mbalimbali. Hizo mechi zinatusaidia kutuweka bize na kuachana na ujinga mbalimbali ambao wasichana wengi huwa tunafanya.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Asante kwa kuungana nasi. Mimi ni Fatma Abdullah Chikao, usiku mwema.